Excellency, the Right Honorable Ken Lusaka, and the PS for Industry, Dr. Honorable Juma Mukhwana. Let's close the
Yeah. You want to start?
Thank you very much, Your Excellency.
Yeah, let me take this opportunity first and foremost to welcome our visitors from the State Department of Trade. We were to have our minister, but he had to rush for another meeting. But we are lucky we have our
Here on behalf of my CS, His Excellency Lee Kinyanjui, who has been with us and is in another short meeting. Once he finishes, then he will be able to join with us. On behalf of this team, from MD KEBS, we have the MD of KITI, we have our MD of EPZA, the whole team from the Ministry of Investments, Trade and Industry. We are happy to be here today, and we are here to do three things. One, working with the county government of Bungoma, we are jointly developing the Bungoma County Aggregation and Industrial Park in Sang'alo, which is about 30% complete. This project is implemented by the county government of Bungoma in collaboration with the Ministry of Investments, Trade and Industry. The county government has provided the land. They are also investing 250 million shillings in this project. And the national government is also investing 250 million. Already from the national government, we have disbursed 116 million, and we are hoping that in the next 1 week, we will be disbursing an extra 100 million. Our target for this county aggregation and industrial park that is located at Sang'alo is that we are going to complete construction by 30th June 2025, so that we can put in machinery and start to put investors so that we can also start the processing of products from Kenya. We have already advertised, Your Excellency, for people who want to take up space at the KIPES. We have also advertised for people who want to put in their own machinery, and even those who want to do our online selling of some of the other products. The other aspect of why we are here is that we are encouraging young people to also join manufacturing. And today we are visiting one of the young manufacturers within Bungoma town. She runs a company called Raro. She makes school shoes. This is a young lady that has been doing this for the last 3 years. As a ministry, we have already supported her with a grant of 5 million shillings right here in Bungoma. And we want to encourage other young people that you can sell things, but you can also be more innovative by also manufacturing products. And there is no age. We want to create more manufacturers. We also want to create more people that can add value. So if you are interested in this space, we are here with the MD of KEBS. She can work with you. They can look at your product. If the product is not good enough, they can work with you so that you can get certification for you to sell these products in the market. The last issue, Your Excellency, that we are looking at is we have a lot of factories that have been put up by CBOs, by NGOs, by development partners, and these factories are not working. Some of them are doing animal feeds, some are dairy industries. So I have a team here, and we are going to work with your CEC for trade so that we can profile these investments for us to be able to bring private sector to lease them out so that they can make value, they can also employ our people. Kwa sisi kama ministry tutasaidia kama tuna malipo ya kufanya ili hiyo product yako iweze kuingia kwa supermarket na watu wanunue. Na tuko hapa kwa sababu Bungoma County, kulingana na vile tumeangalia county zingine zote vile wanajenga County Aggregation and Industrial Park, tuko mbele vizuri sana kwa sababu hii project tulianza kwa 18 counties, counties 18. Kufikia mwezi uliopita tuliangalia ni nani wako mbele, Tukasema kama unaregarega tunakuacha nje. So kwa saa hii tumepunguza wale wanafanya bidii ni 13, na nataka kusema ya kwamba tuko na furaha ya kwamba kwa hiyo 13 Bungoma bado iko mbele, na ndio tuko hapa kuwasaidia, kuwashika mkono ili tuweze kukamilisha hii project, watu waanze kutengeneza bidhaa hapo. So kwa hivyo on behalf of this team, sisi tuko na furaha ya kwamba tuko hapa. Mimi niko ni nyumbani na nimefurahi ya kwamba tunaweza kufanya kazi na county, kujenga kaunti yetu na kujenga nchi yetu. Kwa hivyo kuongezea gavana vile amesaidia vijana ambayo wanatengeneza matofali, hata mimi nitawaongezea 50,000 waendelee na hiyo kazi.
Hata vijana. Yes. Yes.
Asante sana. So, ya timu ambayo imetoka Nairobi kwa Wizara ya Viwanda na Biashara, nataka kusema ya kwamba tuko hapa leo kwa hii ziara tuko na waziri wetu Lee Kinyanjui, na tuko na timu kutoka kwa wizara, na tunaangalia mradi wetu wa County Aggregation and Industrial Park, na tunataka kuhakikisha ya kwamba hiyo mradi inaendelea vizuri. Vile nimesema, tumeipea deadline ya tarehe 30 June ili iwe imekamilika, tuweke wawekezaji hapo na tuanze kazi ya kufanya kazi ya manufacturing. Pia nimeambia vijana ya kwamba sisi kama ministry tunataka kuwasihi ya kwamba sisi pia tunaweza anza mambo ya manufacturing, na leo tunatembelea mmoja wenu ambayo ni kijana anatengeneza viatu hapa Bungoma County. Ameshapata usaidizi kutoka kwa wizara huko Nairobi. Tumempea yeye grant, sio loan. Ni pesa ya kujisaidia. Tumemnunulia machines. Alikuwa anatengeneza hizi viatu na mikono, alikuwa anatengeneza kama viatu 110 kwa siku. Saa hii kwa sababu ako na machines anaweza tengeneza viatu 200, na ameweza tena kuandika watu kidogo zaidi, anatengeneza viatu ya watoto ya shule na hii.
And the leather shoes. These are school shoes. Yes. So we get the leather from Nairobi.
And how come you are still not branding?
Mheshimiwa, I'm coming to that. I want to register with KIPI.
Yeah, you need to register the trademark
Yes.
Yes, yeah.
so that you can, because somebody will steal your idea.
Because
Yeah, yes.
yeah. So we get the leather from Nairobi, and then the soles, the linings, the shoelaces, the eyelets, everything we get from Nairobi.
Kama usonge hapa kidogo.
But there are other stockists here that I also buy. We promote them. We buy the soles from here.
Hiyo ndio biashara tuko nayo. Industrial park yetu vile mmeambiwa, tunatarajia kwamba itaisha by 30th of June ili tuweze kupatia ajira kwa vijana wetu wale wataweza kufanya ile tunaita value addition. Kwa hivyo ni mradi mzuri tunataka kwenda kutembelea na kuona, na vile mmeambiwa kuna msichana ambaye anatengeneza viatu. Kwa hivyo tukiongea mambo ya investment, sio ati tutarajie Wahindi ama watu kutoka nje. Wale watu watakuja kuegeza kufanya investment hapa ni nyinyi vijana ambao mmesimama mbele yangu. Na hiyo ikiisha, tunataka mkuje, we shall be able to support you. Nilikuwa naeleza PS kwamba kuna vijana walikuja wakaniona, wakasema wanataka niwasaidie pesa ya kutengeneza matofali, na nikawapatia, ndio wale walikuwa pale. I gave them, nikawa support. Mimi nataka vitu kama hizo ili waweze kujitegemea. Badala ya kupatia shilingi 100 kila siku nikija hapa, we mwenyewe uweze kujiajiri, uweze kupata pesa yako. Na nataka nihimize wengine vijana ambao wako hapa, that is the route to go. Ukikuja kwangu nataka msaada ya kuendeleza biashara, mimi nitawapatia so that I empower you. Hiyo empowerment ndio nataka kuhimiza, na ndio unaona tunatembea kuangalia vile tunaweza kusaidiana na vijana wetu. So vile mmeambiwa, hiyo ndio kazi tuko nayo siku ya leo, na siku zingine tutakuja pia, nitakuja kuona hiyo mradi yenu. Kama mnataka nenda niwapige boost, nitawapiga boost ingine ili tuweze kwenda mbele. So tuko pamoja, tutafuera pamoja.